Ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Kapanga ulikadiriwa kugharimu shilingi milioni 170. Pesa zilizoingizwa kwenye akaunti zilikuwa ni shilingi milioni 146,248,457 ambazo ziliingia kwa awamu tano kupitia mradi wa biashara ya ukaa. Pesa iliyotumika ni shilingi milioni 146,197,000 na shilingi 500. Salio iliyobakia ni shilingi 86,975. Ujenzi wa nyumba ya mtumishi 2 in 1 3 bedroom, makisio ya mradi huu yalikuwa shilingi milioni 110. Pesa zilizoingizwa ni shilingi milioni 107,097,846 ambapo ziliingia katika awamu moja tu, awamu ya sita na saba. Fedha zilizotumika ni shilingi milioni 107,094,746. Salio ni shilingi 3,100. Ujenzi wa kichomea taka, shimo la kondo la uzazi pamoja na uzio. Makisio mpaka mradi kukamilika unagharimu milioni 14,902,500. Fedha zilizoingizwa ni milioni 14,902,500 ambapo pia ziliingia kwa awamu moja tu, awamu ya sita katika mwaka wa fedha 2022/2023. Fedha iliyotumika ni milioni 14,870,000 na salio shilingi 32,500. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Muungano wa Mazingira, mpaka sasa tumefanikiwa kutoa huduma mbalimbali kwa wateja wagonjwa takriban 3,000. Tumefanikiwa kupokea wagonjwa wa nje na kupata matibabu watu 2,342. Tumefanikiwa kutoa huduma ya wazazi ambapo mpaka sasa tumezalisha wazazi 48 na rufaa 4. Tumefanikiwa kutoa huduma ya chanjo kwa watoto. Tumefanikiwa kutoa huduma tiba na mafunzo kwa vyuo. Tumefanikiwa kutoa elimu ya wazazi wa mpango. Tumefanikiwa kutoa huduma ya wajawazito 226. Tumefanikiwa kuwezesha watoa huduma kuishi kwenye zahanati yetu.
Tusingetunza mazingira, hizi fedha zilizojenga miundombinu zisingepatikana. Kupitia biashara ya kaboni mmeweza kupata fedha za kujenga miundombinu. Watanzania wengine waige mfano wa watu wa Tanganyika ambao wanatumia rasilimali za misitu kupata fedha. Hongereni sana Tanganyika. Kijiji cha Kapanga hichi kingekuwa kinasubiri fedha, inawezekana mngechelewa sana. Leo hii mmepata fedha kupitia biashara ya kaboni kwa ajili ya utunzaji wa misitu. Wengine waige, niwaombe sana. Hii rasilimali kwa tuitunze misitu yetu kwa ajili ya kupata manufaa.
Katika vijiji vyetu tunavyo vijiji vinane ambavyo tayari vimeshajiunga katika miradi ya carbon, lakini kuna vijiji vingine ambavyo ni zaidi ya 21 viko katika mipango ya kuingia katika biashara ya carbon. Lakini pia tuna misitu ya Tongo West na Tongo East ambayo tayari iko katika hatua za mwisho za kuendelea kuandaa maandiko kwa ajili ya kuingia katika biashara hii ya carbon. Awamu hii, Mheshimiwa Waziri, tumepokea takriban shilingi bilioni 14.25 ambazo fedha hizi zitatumika kwa level ya halmashauri kwa asilimia 10 kutokana na mgawanyo, lakini pia fedha hizi zitagawanywa katika vijiji vinane ambavyo kijiji hichi tulichopo kitapata takriban bilioni 1.3 kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo, shughuli za ulinzi wa misitu. Lakini pia katika fedha hizi tumekuwa tuna shughuli zingine ambazo zinafanyika. Mojawapo ni kuajiri watumishi wa sekta ya elimu ambao wanapungua, lakini pia katika sekta ya afya, lakini pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Mheshimiwa Waziri, tumejipanga sasa hivi kwa sababu tuna changamoto kubwa katika ulinzi wa misitu. Awamu hii tumejipanga katika kila kijiji tutafanya doria kijiji kwa kijiji ili kuhakikisha kwamba misitu yetu tunaitunza. Lakini katika awamu hii na fedha hizi tulizozipata tumejipanga kununua magari mawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalinda misitu vizuri. Mbali ya hivyo, kwa sababu misitu yetu ni mikubwa, ina takriban ya jumla ya hekta 700,000, tumejipanga kununua drones ambazo tutasaidia kuhakikisha tunafanya ulinzi. Hata kama sisi tumesimama hapa, tunaweza tukasafirisha umbali wa kilomita 6 mpaka 7 kwa ajili ya kuangalia watu ambao wamevamia katika misitu yetu. Lakini pia tumeandaa, kwa sababu katika kila kijiji kuna mpango bora wa matumizi ya ardhi na kuna maeneo ya malisho. Yale maeneo ya malisho tuko na mazungumzo ya awali na wataalamu kutoka Chuo cha Kilimo SUA Ambao tutafanya designing ya maeneo ya malisho, tutapanda malisho, lakini pia tutakuwa tuna majosho pamoja na maeneo ya ufugaji. Lakini pia tutataka tufike mbali, tuwe na tunatengeneza mitumba kwa ajili ya majani ili kuzuia wale wavamizi wanaopeleka mifugo katika misitu yetu wawe na maeneo ya malisho nje ya misitu hiyo. Kwa hiyo hii ndiyo mipango ambayo tulionayo sisi kama halmashauri, lakini pia katika sehemu ya kilimo tunao wataalamu ambao pia wanatoka SUA watakuja kufanya detailed soil examination kuangalia aina gani ya udongo inaweza ikalimwa mazao ya aina gani, inaweza ikatumika mbolea za aina gani. Tutakuwa na mashamba ya mfano ili kuwashawishi wale wote ambao wanakwenda kulima katika misitu walime nje ya misitu ili kuweza kuilinda misitu yetu. Hii ni sehemu ya baadhi ya miradi ambayo tunatakiwa kuifanya katika maeneo yetu. Lakini katika ule mradi wa mifugo tutakwenda mbali zaidi, ambapo tumeshaanza kufanya designing ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe katika vijiji vyetu ili kuhakikisha tunakidhi mahitaji ya vigezo ambavyo viko katika biashara ya carbon, ambapo moja ya kigezo ni kukuza uchumi wa wananchi wa maeneo husika. Kwa hiyo biashara ile ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe kwa gharama nafuu ambayo tunafanya design pamoja na watu wa SUA na concept note zimeshaandaliwa, lakini sasa hivi tuko katika stage ya kuandaa proposal. Tutaingiza katika vikao kwa ajili ya kuwa na miradi ambayo ni sustainable kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa maeneo yanayozunguka misitu, lakini tuta multiply katika maeneo ambayo hayako kwenye misitu ili kuifanya maendeleo ya Tanganyika yaende kwa pamoja.
Nikukumbushe tu jambo moja, ukiwa waziri katika hii wizara ambayo unaiongoza, tulikuwa tunatembelea misitu hii hii kwenye kata ya Tongwe, eneo la maporomoko ya Nkondwe. Ulitoa maelekezo kwa nchi nzima, ukasema kwa usimamizi wa mazingira na misitu kwa ujumla, nimefurahi sana na Tanganyika mnachokifanya, na ukasema nazielekeza halmashauri nchi nzima zije zijifundishe Tanganyika namna gani wanalinda na kutunza misitu. Mheshimiwa Waziri, yale maelekezo yako utekelezaji ni mkubwa mno. Mpaka sasa nimeshapokea zaidi ya halmashauri 30 ambazo zimekuja kujifundisha namna gani tunatunza mazingira, lakini namna gani pia tunafanya biashara hii ya kaboni. Kwa tukushukuru sana.